Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 24 ya mwezi wa 11 mwaka 2024, siku nzuri kabisa, siku ya Jumapili. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kualika kunako dukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kumbe nikukumbushe, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Toka Zamani TV, Instagram ni Toka Zamani TV, X au Twitter hapo zamani ni Toka Zamani TV, TikTok ni Toka Zamani TV. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Gazeti Habari Leo limeandika Samia atoa kibali ajira walimu 4000 ni wa biashara sekondari na mikakati mageuzi ya elimu. Habari kamili ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Anika maeneo matatu yaliyojadiliwa G20. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika Nchimbi ataka ubunifu kutatua ukosefu wa ajira. Habari katika ukurasa wa tatu. Wawekezaji bima wafikia trilioni 1.2. Habari katika ukurasa wa tatu. Vyama vya nadi amani uchaguzi wa serikali za mitaa. Habari katika ukurasa wa 8. 9 wafariki ajali za barabarani. Habari katika ukurasa wa pili. NBS kutafiti ukuaji uchumi umaskini. Habari katika ukurasa wa 4. Gazeti limeandika nchi tatu bora Ulaya, Afrika vinara utalii, Zanzibar zatajwa. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, pamoja na gazeti ya Habari Leo mikononi mwangu. Nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni ujinga kufuta watangulizi, ni kauli ya Dr. Nchimbi akemea wanaopata dhamana katika nafasi mbalimbali kusahau au kupuuza yale yaliyofanywa na watangulizi wao. Kingu amuunga mkono akimtaja Rais Samia alivyoendeleza. Habari kamili ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Nukuu ya Dr. Emmanuel Nchimbi, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, ikisema ili jamii na taifa vipige hatua, viongozi wanapopata madaraka ndani na nje ya serikali wahakikishe wanaenzi na kutambua michango ya waliopo kwenye nafasi hizo. Habari ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Namna ya kumsaidia mtoto kuwa mbunifu, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 12. Mbowe Sugu waachiwa polisi wang'ang'ana na Mdude, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Imani potofu, gharama zinavyokwaza tiba ya kifafa, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Yabainika baadhi ya watu wamekuwa wakiishia kwenda kwa waganga wa kienyeji au kwenye maombi wakidhani ndugu zao wamerogwa au wana mapepo. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika ratiba ngumu ya kampeni inavyowakimbiza viongozi wa vyama. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele. Gazeti Nipashe katika ukurasa wake wa mbele limeandika Mbowe atema nyongo ni baada ya kuachiwa kwa masharti, Sugu asema ni njama. Habari kamili ni katika ukurasa wa pili. Ripoti maalum, hitimu shahada ya uzamili aliyegeukia biashara ya chakula. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Kampeni uchaguzi serikali za mitaa za pamba moto kila kona nchini. Habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika waziri ashangaa waombaji kiduchu ajira kwa mikoa ya pembezoni. Habari katika ukurasa wa pili. Lissu awaangukia mawakili msaada kwa wagombea walioanguliwa. Habari katika ukurasa wa 3. Maisha ndivyo yalivyo, uhusiano, ndoto, siku na matatizo ya watu wengi. Habari katika ukurasa wa 11. Lakini pia gazeti hili limeandika Messi kubakia Inter Miami mpaka 2026. Lakini pia gazeti hili limeandika Fadlu tutaimaliza Bravos. Habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Jicho letu sasa ni katika gazeti Mzalendo lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni ushiriki wa Rais Samia G20 waibua wachumi, wasema amezidi kupaisha Tanzania katika ramani za kimataifa, ni historia na heshima kubwa. Wafunguka zaidi kwa kueleza kwamba njia mojawapo ya kuyafikia mafanikio makubwa kupitia mikutano hiyo. Habari kamili ni katika ukurasa wa 3. Gazeti hili limeandika faida za tajwa wenyeji mkutano wa nishati. Habari katika ukurasa wa pili. Nchimbi ahamasisha wasome kupiga kura. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Sababu moyo kusukuma damu. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti limeandika watu 7 wafa ajali ya bajaji, watatu wa familia moja. Habari katika ukurasa wa 19. CCM hatucheki na mtu kushika dola tumejipanga. Habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mzalendo. Gazeti Zanzibar Leo ninalo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele Ni Dr. Mwinyi awapisha viongozi aliowateua karibuni. Dimwa ataka wana CCM kuendana na mabadiliko, habari katika ukurasa wa pili. Tanzania mwenyeji mkutano wa wakuu wa nchi Afrika, habari katika ukurasa wa pili. CMF KMKM wabadilishana uzoefu utendaji kazi, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa tatu. Filipe Nyusi wa Msumbiji amwalika kiongozi wa upinzani ofisini kwake, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Gazeti wa Machinga ninalo mikononi mwangu lenyewe limeandika CCM yajipanga kushinda kwa kishindo serikali za mitaa. CPA Makala asema CCM haicheki na mtu katika kushika dola, atamba na kuambia wanachama yanayofurahisha, habari katika ukurasa wa 4. Rais Mwinyi awapisha wakuu wa mikoa wilaya wote wa Zanzibar, habari katika ukurasa wa 4. Jela miaka 20 kwa ubadhilifu wa fedha AMCOS, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Serikali kuongeza bajeti ya uboreshaji chuo cha mipango ya maendeleo ya vijiji, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga. Na sasa tugeukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Na gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele, habari iliyopewa kipaumbele ni mechi 4 za maamuzi Yanga Sports Club 18 siku ambazo Yanga itacheza michezo minne ijayo ikiwemo mitatu ya kimataifa na moja ya ligi kuu Tanzania bara. Ramovic amefikisha siku 9 tangu atambulishwe kwa kocha mkuu wa Yanga. Mechi hizo ni dhidi ya Al Hilal Namungo, MC Alger pamoja na TP Mazembe. Simba kuna jambo, Kapombe afichwa siri, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Harmonize anakabia juu sana kwa Diamond, habari imeandikwa kwenye ukurasa za ndani za gazeti hili. Ni rekodi ubabe bara leo, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Amorim anaka miaka miwili Ipswich dhidi ya Manchester United, mchezo unapigwa leo saa 1:30 usiku. MVP wanakimbiza huko NBA, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 6. Lakini pia gazeti hili imeandika Serie A, Napoli dhidi ya Roma, mchezo unapigwa saa 2 kamili usiku. Diego Armando Maradona, pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa ndani zaidi. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu. Nalo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye limeandika Fadlu aipigia hesabu Bravos, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mashujaa kicheko Coastal Ken Gold sare, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Simba ya chana na Regis, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Changalawe amzimisha Nigeria, habari katika ukurasa wa 23. Wasanii wanahitaji elimu ya uwekezaji, habari katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Na hivi ndivyo ambavyo ninakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante na kwaheri kwa sasa.